Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kaitaba na wekundu wa Msimbazi Simba mmeondoka na alama tatu muhimu. Nataka kufahamu ulikuwa ni mchezo wa aina gani kama shabiki wa Simba?
Kwanza mchezo ulikuwa mzuri na mchezo ulikuwa tafu na mchezo ulikuwa mgumu. Kila mmoja amekuja kupambania kupata pointi tatu. Si haba tunapenda kushukuru Mwenyezi Mungu kupata pointi tatu na goli 5-2. Si jambo dogo, ni jambo kubwa. Kagera alikuwa kwenye ardhi yake, nyumbani kwake, mashabiki wa kwake, mkuu wa mkoa wa kwake, ina maana eneo lote la kwake. Lakini vijana wangu wamepambana kadri ya uwezo wao, wametimiza yale ambayo mashabiki wa Simba na wapenzi na wanachama wote walikuwa wanataka pointi tatu. Mimi nasema kwa sisi ni jambo jema. Sasa hivi ligi imekuwa ya ushindani, ligi imekuwa ngumu, kila mmoja sasa hivi ashinde mechi zake. Yoyote, Azam, Yanga, Mtibwa, nani, kila mmoja ashinda mechi zake. Kwangu mimi nimefurahi kupata pointi tatu kwenye ugenini. Watu wengi kabla ya game walikuwa wanaongea mengi. Wasema Simba pale lazima leo atakuwa kisiki. Aidha akafungwa au sare. Lakini tuliwaambia Ahmed Ally baada ya kuingia Kagera Bukoba kule akawa anakula wale wadudu wanaitwa wale, nimeona senene wale. Alikuwa kula senene na kuna wengi kanunua. Sasa ile zoezi la kula senene Ahmed Ally ni jambo jema na kuonekana kweli lazima tupate point tatu na goli nyingi. Wachezaji wamejipanga, uongozi umejipanga, timu ilikuwa bora, timu ilikuwa na ushindani mzuri. Leo wachezaji wangu walikuwa kwa kiwango kikubwa, kila mmoja uwanjani alikuwa na morali na munkali wa kupambania klabu yake kupata matokeo. Hili ni jambo jema, jambo zuri. Tumekaa kwenye nafasi nzuri. Ina maana bado tuko nafasi ya pili, Ya kwanza si nani, Azam au Yanga. Kwa hiyo kwa mimi nimefurahi na vile vile mimi nataka kuwapongeza wachezaji wangu na kocha wangu kwa ujumla. Leo sio si wana Simba wote tumefurahi. Hiyo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Pata pointi tatu na goli 5. Vijana leo wamepambana.
Tena uwanja mgumu.
Uwanja mgumu, uwanja ambao Simba miaka mingi anapata tabu. Aidha akafungwa au kasare. Kuna mwaka mmoja tulifungwa pale. Kipa alikuwa Juma Kaseja kama unakumbuka. Kwa hiyo ina maana leo tumeenda kuvunja mwiko kwa goli nyingi na heshima kubwa. Mimi kwa mimi sina shaka na timu yangu ifanye vizuri, na nawapongeza kwa hilo.
Bwana, mara baada ya Fabrice Luamba Ngoma kufunga goli, alionyesha ishara ya goli 5 na ndivyo imekuwa. Ina maana wana Simba mlipania kweli kweli hii game.
Sio 5, yani leo ziko zaidi ya 5. Sababu ukosefu wa umakini wa wachezaji wetu, kuna nafasi nyingi tutapata za wazi umeshindwa kuzitumia. Kwa mimi nimeona Ngoma baada ya kuosha zile 5 na kweli tano zivaini zimetimia. Kwa nini nakwambia hivyo? Ina maana hii game wachezaji wenyewe waliamua. Yaani kabla hata game waliamua bwana tupambane, tuwapige nyingi hao, tuvunje mwiko ili wapenzi na wadau, kwa sababu watu wanakwenda kwenye msimu wa sikukuu, watu wanakwenda kwenye msimu wa mwaka mpya. Kwa hiyo lazima tuwage watu furaha, lazima tuwage watu amani, lazima tuwage watu upendo, na lazima tuwage watu ubora wa timu yao waione, sababu mwaka karibia unapinduka, muda si mrefu sana. Kwa hiyo hatuwezekani twende 25 alafu watu wao na huzuni, klabu yao imefungwa, aweza misale, hicho kitu hatutaki. Kwa hiyo wachezaji wameamua kweli kweli kuonyesha ubora wao na kuonyesha timu yao na kumpiga goli 5. Sasa tunajipanga kwenda kwa Singida United, game inayokuja. Naye lazima naye atapata mengi zaidi ya ile 5, wao watakula 10. Wasipokuwa makini, mzake la 5, wao watakula 10. Simba hii ni Simba bora. Simba hii ina vijana wadogo. Unajua sasa hivi kila mmoja anaipewa nafasi na kocha, nini ambacho anacho anakionyesha. Tumeona vijana wangu wanapambana, kina Chasambi leo ana assist zake 3. Tumeona Mukwala leo anafunga goli lake mawili mazuri, goli lake lingine kafunga tumeliona. Kwa hiyo ubora wa timu yangu na ufanisi wa timu yangu ndio matokeo ya leo. Hii ilikuwa katika nafasi nzuri kutetea ubingwa wetu.
Bwana, shughuli ya Mpanzu vipi? Wengi mlikuwa mnamsubiri kweli kweli.
La, leo ndio ilikuwa kama vile sherehe yake.
Anasema Mpanzu Day.
Leo ndio ilikuwa kama vile sherehe yake, Mpanzu Day leo. Ilikuwa ndani na nje ya uwanja. Kila Mtanzania awe mshabiki wa Yanga, awe mshabiki wa timu yoyote, alikuwa anatamani kuona Mpanzu anafanya nini. Kila mmoja, na watu wengi leo wamekaa huku Dar es Salaam kwenye Dar es Salaam kwenye TV zao kumuona Mpanzu. Na vivyo umeona uwanja ulivyofurika. Watu wengi wamekuja pale kwa ajili ya kuona sherehe ya Mpanzu anafanya nini. Kwangu mimi ni mchezaji mzuri, mchezaji mwenye uwezo, kaanza kuingia kwenye kikosi, ina maana taratibu taratibu ataanza kugenda na wenzake, ule ubora wake utakuwa zaidi. Yaani hana papala, mtulivu, anajua nini cha kufanya, ni mtu ambaye hata uwanjani pasi zake zinaeleweka. Kwa hiyo chini ya kocha ya Fabri na wachezaji wenzake watakuwa wanatrainiwa na atakuwa karibu na wenzake. Mimi na imani atakuwa bora zaidi kama watu wanavyofikiria. Tumeona leo na leo uwezo wake umeonekana. Mtu ambaye hajui mpira utamuona tu siku ya kwanza. Hata mimi nikisema nimpe mpira bwana Jones apige control tu Jones, au Sanga bwana Sanga apige control, au bwana Ngwale apige dandana, hawezi kupiga dandana.
Au Sanga.
Au mjombangu Bigi hapa akikaa golini pale ikipigwa mashine pale kainama chuma kifaini kimeingia. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza tu. Mtu ambaye ni mzuri ni mzuri tu. Na siku zote mchezaji ukimpa nafasi ya kwanza utajua huyu mchezaji au huyu tufanye tumepigwa. Mpanzu kaimbwa sana, katajwa sana, katangazwa sana, kanadiwa sana. Kila mtu akasema huyu kweli kwenye picha ataweza. Unaweza mtu ukamtangaza, ukamnadi kwa vyombo vya habari, kwa mashabiki wa watu, lakini kwenye picha akawa mbovu. Lakini tumeona leo siku ya kwanza uwezo wake tumeuona mkubwa. Ni mtu ambaye mimi na imani Simba akaja pale kujani kusaidia Simba na kuja kujani kufanyia Simba kitu kizuri. Wana Simba wapenzi wote na wadau wote wa mpira wa Simba, mimi na imani mchezaji wao umeona leo na wale wamefurahi, na wampe nafasi, wampe muda aingie kwenye kikosi cha kocha cha Fabi. Mimi na imani atakuwa bora zaidi kushinda tata leo watu walivyomuona.
Bwana Roja, kelele zimekuwa nyingi sana zikielekezwa kwa Jean Charles Ahoua. Leo bwana akahusika kwenye magoli lakini pia akafunga. Performance yake umeionaje? Wengi wanakosoa performance yake lakini takwimu zake zinambeba. Kwenye mechi takriban 10 amefunga magoli 6, amehusika kwenye magoli 4. Takwimu zake au watu waendelee kumkosoa?
Mimi kusema kweli kuangalia kwa haraka haraka game zake sita za nyumba na hii ya leo, ni mtu ambaye ana utulivu, ni mtu ambaye anafanya nini ambacho uwanjani kinaeleweka. Hata kama akipewa nafasi ya kuwa man of the match, ina maana hawajakosea. Lakini kwangu mimi leo ni mtu ambaye alikuwa anastahili kupewa man of the match wa game ya leo ni Chasambi. Kwa nini Chasambi? Ni mtu ambaye katoa assist tatu leo, alikuwa na utulivu mkubwa sana tuliona uwanjani. Lakini sijajua hao wenzetu ambao wanaochagua wachukua kwa vigezo gani, kwa ubora gani, kwa nafasi gani mpaka kumpa wao kila. Anyway, tuachie wao wenyewe bodi ya mpira wao wenyewe na nyuma na taasisi yao wao ndio wajue nani apewe. Lakini kwangu mimi alikuwa mtu kupewa ni Chasambi. Kwa wao ni mtu ambaye kadi game ambazo kocha anazompa nafasi, tunamuona utulivu wake, tunamuona ubora wake, tunamuona hata baada ya game kuna baadhi wanasema mara hivi leo mara kesho hivi. Lakini mimi ni mchezaji mzuri, ana uwezo mkubwa, anapambania timu yake, anaonyesha nini ambacho nacho, na watu wengi pia wanakiona uwanjani.
Nikushukuru sana bwana Roja.
Asante sana.